Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano nchini TCRA CCC limefika katika mji wa Babati mkoani Manyara kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yao ikiwemo kupokea na kusambaza taarifa pamoja na kupokea maoni kutoka kwa watumiaji. Na hapa mkoani Manyara wamekutana na makundi mbalimbali ya watumiaji wakiwemo vijana na wanawake wenye uhitaji maalum wakiwepo walemavu, na wametoa elimu kuhusiana na haki, wajibu na matumizi sahihi ya huduma za mawasiliano. Na
Mtumiaji wa huduma za mawasiliano ana haki ya kupata taarifa. Taarifa hizi anapaswa kuzipata kabla hajanunua huduma au bidhaa ya mawasiliano. Ninataka kununua radio au nataka kununua television au nataka kununua king'amuzi. Napaswa mimi mtumiaji niende kwa mtoa huduma anipe taarifa ya cha kwanza gharama. Hiyo ni taarifa muhimu sana ili niweze kujua na mudu au sitamudu, jinsi gani kinatumika. Usipojua jinsi ya kukitumia, unaweza ukafika nyumbani akifanyi kazi ukafikiri ni kibovu, kumbe hujapewa taarifa za kutosha. Lakini pia upewe masharti na tunaita vigezo na masharti. Hii ni sehemu ambayo watumiaji wengi wanaathirika, kwa sababu akienda kununua huduma au bidhaa anaweza asipate taarifa ya kutosha, au mtoa huduma akamwambia imeandikwa kwenye hiyo labda fomu au kwenye box la kifaa, na bahati mbaya vigezo na masharti vinaandikwa kwa herufi dogo dogo sana, alafu marefu. Sasa kama hutapata ile haki ya kupata hiyo taarifa kwa lugha nyepesi, kwa kweli watumiaji wengi wanaathirika. Saa nyingine hata kwa upande wa simu nizungumzie kidogo, kwa sababu ndio watumiaji wengi kama takwimu zinavyoonyesha. Hata mtu anapokwenda kununua huduma fulani, hata matangazo ambayo nyewe mnatuletea zile promotion na nini, unasema vigezo na masharti kuzingatiwa, lakini vigezo na masharti hujaambiwa ni yapi. Kwa hiyo mtu unajiunga, ukifika mahali hupati kile ambacho ulikitarajia, lakini utaambiwa ni kitu gani, vigezo na masharti vilizingatiwa. Sasa hiyo ni taarifa muhimu sana. Taarifa muhimu inamfanya mtumiaji anafanya maamuzi sahihi. Je, ninunue au nisinunue? Na kama nikinunua nawezaje kukitumia? Na taarifa nyingine muhimu ni namna gani unaweza kuwasiliana na mtoa huduma au muuza kifaa endapo huduma au bidhaa ulioitumia hairidhishi. Hiyo ni moja ya masharti ya watoa huduma ambayo wanapewa na Mamlaka ya Mawasiliano kwamba lazima uwe na dawati au namna ya kumhudumia mtumiaji anapokuwa anahitaji msaada. Kwenye upande wa simu kuna namba 100 kwamba nina shughuli fulani, ninakwama kitu fulani, nataka kuuliza kitu fulani. Hiyo ni haki yako mtumiaji.
TCRA CCC Online TV, huduma bora ya mawasiliano ni haki yako.